Taarifa ni kwamba maafisa wakuu wa serikali kutoka eneo la Mlima Kenya wamezindua mpango mpya ujulikanao kama Jamii Imara Mashinani, unaolenga kuelimisha Wakenya kuhusu miradi ya serikali, ambapo kupitia mpango huu wananchi wanashirikishwa kwenye mijadala ya kipaumbele vya ama vipaumbele vya maendeleo ya uongozi na uwajibikaji. Wakiongozwa na katibu katika Wizara ya Afya Mary Muthoni, viongozi hao wamehakikishiwa Wakenya kwamba miradi yote ya serikali katika ukanda wa kati itakamilishwa ili kuwanufaisha moja kwa moja mwananchi ama ili kumnufaisha moja kwa moja mwananchi, wakisema majukwaa haya ya mashinani yatasaidia kupambana na upotoshaji, kukuza uwazi na kushughulikia changamoto zinazowakwamisha utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Aidha, katibu katika Wizara ya Michezo amewataka vijana kujikita kwenye ukuaji binafsi kupitia miradi kama Nyota na Nita, huku serikali ikiahidi kuendeleza miradi mikubwa ya miundombinu kama barabara ya Mau Mau ambayo imeripotiwa kukamilika kwa zaidi ya asilimia 60.
Wachungaji wote tume that influence and the circle of bariki. Kwa kifupi, thank you. Tuendelee kufanya kazi pamoja na Mungu atubariki. Mnatutembelea kujenga.
Ni muziki, tukiwa mahali kama hapa ni muziki.
We must bring order in the health sector. And the only way to bring order is to follow the law. The law states that level 2 and level 3 are paid through the exchequer, through the Primary Healthcare Fund. And Primary Healthcare Fund is already budgeted for. So why are we still charging people?
The most important thing is constant engagement with the people. Let them speak on their behalf so that if there is anything that they do not seem to understand what government is doing, they are able to understand. That's number one. Number two, if there is somewhere where we need to adjust in terms of our programming, we also need to know, what is it that we need to do, because this is the best form of public participation. We are with farmer groups here, we are with the clergy, we are with the women groups, the youth.
Talk about the development which we agreed when we were doing the campaigns, and they have never happened. We are even here to come and discuss about their disappointments, and they have really talked about one big disappointment of Mau Mau roads, but we have assured them that all the contractors were paid 40%. It is just only that some of us are really letting down His Excellency the President.
Tumesema tunataka kahawa yetu ilipiwe through cooperative. Tumesema cha PS aangalie kwa njia mzuri. Hiyo ingine ni gani? Na tumesema barabara ifanywe nini? Imaliziwe. Ile ingine ni gani? Maziwa. Wananchi, president wetu William Samoei Ruto, hawa watu wanakupenda, lakini vile umesema walipwe 50 shillings haijafika hapa kwa majina.